Suala la usalama wa kitaifa unapoimarishwa kutoka kaunti zote 47.
National Police Reservice ambaye iko hapa katika hii mpaka ya Wajir West na pande ya Merti hapa, pande hii ya Wajir West nimeamrisha ziongezwe bunduki 200.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amebaini kuwa ipo haja ya kusalia na vizuizi vya mipakani ili watakaokuwa wanavuka kuingia humu nchini wafanyiwe upelelezi. Kulingana na Waziri Kindiki, haya yatasaidia sana kubaini wahalifu, hasa wale wanaouza dawa za kulevya, na kuondoa hatari yeyote ya ugaidi.
Using the multi-agency approach to counter terrorism, to counter international organized crime and other complex crimes, including trafficking in persons and narcotic drugs and illegal movements of persons. And we, in the last few months, have seen a lot of detection and thwarting of threats using the roadblocks that have been mounted by the border police unit. And even as I said about 3 weeks ago during the parliamentary approval process, as much as we want to remove physical roadblocks for the normal traffic management, we will retain specialized roadblocks for the border control police to help us in thwarting and detecting this kind of crimes.
Kando na hayo, Wizara ya Usalama wa Ndani imebaini kuwa imetenga shilingi milioni 200 ambayo itatumika kujenga kituo cha mafunzo kwa maafisa wa jeshi wa humu nchini na wa kutoka mataifa mengine.
So in putting up a regional counter-terrorism center, a training center, which will take care of the training of not only the Kenyan security forces, but also security officers from other parts of this region. We have a number of projects that require urgent completion, including the airstrip. And having seen what is happening here and having seen what this facility is doing, I have committed to complete the airstrip in the shortest time possible.
Waziri Kindiki akisema kituo hicho kitakuwa na eneo la angatua ambayo itatumika kuwasaidia maafisa wale kuwapeleka hospitalini iwapo mmoja amejeruhiwa vitani.
Evacuating officers who are injured in the field during security operations. As you're aware, this facility is training mainly of officers who are being deployed in the areas that where the threat of terrorism exists, especially along the Kenya-Somalia border. As you're aware also, this facility is training officers who are being used increasingly now in the fight against the cattle rustling in northern Kenya. Therefore, an airstrip in this location will help us enhance our logistical capacity.